Faraja na matumaini inatoka kwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Swali moja ningependa kuuliza kila mmoja wenu. Je, matumaini yako wapi duniani? Je, matumaini iko kwa chama au matumaini iko kwa mwanadamu yeyote? Je, matumaini yako kwa fedha au matumaini yako wapi? Leo kama wewe ni Mwanglikana unajua ni siku Jumapili ya tatu wakati wa kuja. Na sisi kama Wakristo huko na matumaini ambayo tunatarajia, na matumaini ambayo tunatarajia iko kwa Yesu Kristo. Je, matumaini nitayapata wapi? Jambo la kwanza, matumaini siwezi kupata hapa duniani. Katika Zaburi ya 12 ambayo nataka kuhubiri juu yake siku ya leo, iliandikwa na Daudi. Daudi alipitia mambo mengi, alikuwa ni mfalme, alikuwa na mali, alikuwa na marafiki, akawa na cheo, lakini akajua matumaini hatapata duniani, kwa sababu dunia hii iko na watu wengi waovu. Wenye haki dunia hii ni wachache. Kitu cha pili, dunia hii ambayo tunaishi, changamoto ni nyingi. Mchana iko watu wanaiba, usiku iko watu wanakimbia nje usiku, wanaitwa night commanders. Hii dunia hakuna matumaini, na matumaini kama unatarajia dunia hii hautawahi kupata. Jambo la pili, matumaini hatuwezi kupata kwa maneno ya wanadamu. Maneno ya wanadamu haiwezi kutupa matumaini. Ukisoma Zaburi ya 12, binadamu kitu cha kwanza ambaye wako naye wana mdomo ya uongo. Na binadamu wengi sio uongo peke yake, pia unafiki. Chenye anasema Kapomboi na chenye anasema Cyprus ni vitu mbili tofauti. Hata unaweza fikiri binadamu ni rafiki yako mpaka wakati upate shida, utasikia anakusengenya, utashangaa. Hii dunia, je, matumaini tutapata wapi? Wakati mwingi binadamu wanasema uongo, binadamu wanavunja watu moyo. Sijui kama kuna yeyote tunategemea, lakini leo nataka kuhubiri tukiwa kwa mzee wa amani, pale ambapo matumaini tunayapata. Jambo la kwanza, tumaini tunapata kwa neno la Mungu. Ni neno la Mungu peke yake ndiye salama. Sijui wangapi walikuwa NARC ikiingia serikali ikasema mbolea itateremshwa mpaka shilingi 600. Na akasema wataajiri vijana nusu milioni kila mwaka. Watu wakategea na kutarajia, lakini wengine hawakuona. Lakini ni Mungu peke yake ndiye neno lake ni salama. Hata leo tumekuja hapa kwa mzee Amani kuleta neno la Mungu. Ni kwa neno la Mungu ndio tuko salama. Tulikuja tumevunjika moyo, wakati tutasikia neno la Mungu tutapata amani moyoni. Tulikuja tumesumbuka, tutatulia ndani ya Yesu Kristo. Naambia wapendwa, matumaini inapatikana kwa neno la Mungu. Jambo la mwisho, matumaini yetu inapatikana kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kifo inashtua, kifo ni hatari, Kifo wakati mwingine inavunja watu moyo, na wakati mwingine kifo hatujui cha kusema, lakini matumaini yetu iko kwa chenye Bwana pekee anafanya. Jambo la kwanza, Mungu ambaye ni matumaini yetu, yeye ako tayari kutuokoa. Je, unajua kila siku sisi ni wasafiri, ukweli ama uongo? Ukule malenge, ukule chapati, ukunywe uji ama inaitwanga buyu, unywe buyu na hata ukunywe maziwa, haijalishi kama unatoka mlimani ama unatoka chini. Hata kitambo watu wa chini walikuwa wakiimba na achile Sayuni maeni, walifikiri hapa maeni ni Sayuni, lakini kumbe maeni hata saa hii hakuna mboga, ng'ombe, hakuna matumaini huko. Lakini habari njema ni ya kwamba matumaini ni kwa Bwana ambaye anaokoa. Sisi ni wasafiri, tukiokolewa hatusafiri tena kwenda jehanamu, tunakuwa wasafiri wa kwenda mbinguni. Matumaini yetu iko kwa Bwana ambaye anatuokoa. Si dhambi inatutawala tena, ni Yesu anatutawala. Haijalishi kanisa ambayo unaenda wala dhehebu, ni vizuri ujue matumaini yako iko kwa Bwana. Kitu cha pili, matumaini yetu iko kwa Bwana ambaye si anaokoa peke yake, ambaye anahifadhi. Hii familia wakati huu ni wakati mgumu. Mungu akikuhifadhi vitu vyako vitashikana. Mungu asipokuhifadhi vitu vitasambaratika. Ni vizuri tutafute Bwana, na Bwana akiwa upande wetu vitu vitashikana. Jamii hii tumeletwa hapa pamoja kwa sababu Mungu ametukutanisha pamoja. Mungu amehifadhi hii familia, na familia zote ninaomba tutafute Bwana atuhifadhi, atulete pamoja. Kitu kingine, atuchunge. Na mwishowe tunamtazamia Bwana ambaye ni matumaini yetu, kwa sababu siku moja atakuja kuwahukumu wale ambao walitenda maovu, atawahukumu na atawahesabia adhabu. Lakini wale waliotenda mema, wakati Bwana anakuja atawainua. Mungu ainue familia ya mzee Amani, awape amani, awape nguvu, na hata katika mchango ambao tutakuja, Mungu atuinue tuweze kusimama pamoja na hao kwa hali na mali. Mungu wa amani awafariji. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Zaidi, matumaini tusiweke kwa mwanadamu, matumaini tuweke kwa Bwana. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.